Chana kitabu. Tuna shida na Ngatanila. Tuondoke.
Wewe waambie wenzio wote kesho asubuhi kuna kikao shimoni. Umenielewa?
Lakini na mimi na swali. Samahani, lakini ikatokea kwamba mama yake Raimu akamaliza kwa siku moja kama alivyopangiwa, je, itakuwa adhabu yake imeisha?
Inachotakiwa shamba lilimwe. Iwe kwa uchawi, iwe kwa nini, shamba liishe.
Shida.
Alafu wewe usitupotezee muda. Hivyo kwa akili zako leo anaweza kumaliza shamba kwa siku moja? Hebu tuondoke.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume. Yeah.
Inasikitisha, inazidi kutisha haya mambo ya perfume. Jamani, perfume, perfume, iyo perfume, perfume. Jamani, perfume, perfume, iyo perfume, perfume.
Habarini.
Salama.
Ngatanila.
Naam.
Tumekutafuta zaidi ya masaa 3 uonekani. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa shamba.
Halafu baba jana huwa kazi ya kumpeleka mama Raimu. Na kushangaa mpaka saizi ya kurudi. Baba anatupa sisi kazi ya kutafuta wewe muda wote. Kwa nini Ngatanila?
Ni kweli bosi alinipa kazi ya kumpeleka mama Raimu. Ila tafadhalini sana kwa kuwa nimewasumbua kunitafuta. Samahanini, kabla sijaendelea na maongezi, naomba niwaulize swali dogo sana. Hivi ikiwa mama Raimu amelima lile shamba ambalo alipewa adhabu alime kwa siku moja, atakuwa bado ana adhabu?
Amemaliza adhabu.
Basi mama Raimu amemaliza shamba kulima.
Haiwezekani. Hivi mama Raimu atawezaje kulima lile shamba lote kwa siku moja?
Twende shamba kushuhudia. Mimi nimeshuhudia.
Mimi siwezi kuamini mpaka labda tukakague.
Basi mimi nataka muamini mama Raimu amemaliza kulima shamba lote kwa siku moja. Twendeni shamba kushuhudia.
Lupe, lupe, oh, lupe, oh, lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia. Sijui utajibu nini siku ya kiyama. Lupe, kuna watu wanayatumia madaraka vibaya kwa kuwanyanyasa wengine, wakiamini wao bora bora. Kuna watu wanazitumia mali zao vibaya kwa kushurutisha wengine, wakijiona wao bora bora. Mapenzi nayo yanabadilisha watu. Nguvu ya mapenzi usitanie, usitanie. Tamaa nayo Ya perfume.
Katanila. Kwa hiyo ni mzembe sana. Ili shamba Mama Raimu asingeweza kumaliza peke yake. Shamba lilikuwa lina msitu na visiki vingi. Ona. Mzembe sana. Hebu waite wenzako.
Oya. Njoeni mnaitwa huku.
Wewe unawezaje kukaa chini kiongozi wako akiwa amesimama? Yaani nyie ni wajinga kabisa. Tena ni wapuuzi. Kiko wapi mlichokuwa mnakitafuta? Yaani Mama Raimu ametumia akili ndogo sana. Ameweza kuwateka kijiji kizima. Angalia. Mmefanya adhabu ambayo haiwahusu. Alafu asubuhi nilipishana na watu wengi sana wakiwa wanaelekea kuja huko. Nashangaa sasa hivi nawaona idadi hii, wengine wako wapi?
Sisi tulibaki kwa sababu ya uhakika na taarifa tulizozipata ya kuwa hizo mali zipo, na ndio maana mpaka sasa hivi umetukuta hapa sisi. Ila kiukweli tulikuwa wengi.
Aha, vizuri sana. Kwa hiyo nyie ndio wafanyakazi wazuri na ndio wenye uhitaji sana wa hizo mali, si ndio hivyo? Sasa basi, kesho asubuhi naomba tuonane shimoni.
Lupe, lupe, oh, lupe, oh, lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia. Sijui utajibu nini siku ya Kiyama. Lupe, kuna watu wanayatumia madaraka vibaya.
Haiwezekani baba. Ile adhabu alitakiwa ifanye huyo Mama Raimu na sio kufanya ujanja ujanja ili waje kumfanyia watu wengine. Mimi binafsi yangu sijalizika. Nachoomba apewe adhabu nyingine na ikiwezekana azidishiwe mara mbili ile ambayo ameifanya.
Hapana mheshimiwa, sijawapinga. Lakini mimi nikawa na jambo moja nataka nikwambie. Unajua mheshimiwa, wewe ndo mtu mwenye akili namba moja wenye hiki kijiji. Na wewe ndo mtukufu wetu. Ukaongea jambo alafu ukapindua, hata sisi wana kijiji tutaona kama hauko sawa kidogo mheshimiwa. Sasa ulisema kwamba adhabu ikiisha na yeye swala lake itakuwa limeisha, maana yake umemsamehe. Tunaomba mheshimiwa utende haki kwenye hilo.
Labda niseme kitu. Yawezekana sijui mpango wa Mungu, sijajua ni kwa nini kundi kubwa kama hili imetumika akili ndogo sana kwa rubuni. Sasa kutokana na hili, kamanda wangu, mimi naona huyu mama nimsamehe.
Asante baba.
Tena mbali na kusamehe wewe, nimemsamehe pia na huyu niliyomshikilia. Ila mwambie asiwe na mdomo mdomo. Mimi na upendo sana na nyinyi, nawapenda sana wananchi wangu, ila tu mdomo mdomo wa mwanao alinichefua mno. Kwa hiyo asiwe na mdomo mdomo. Kwa hiyo binti yangu, kijana wangu, naomba tulikubali hilo. Sawa? Naona sasa hujalizika eh?
Na kingine mheshimiwa, sisi tunasema tunashukuru. Utaishi kwenye kiti chako miaka yote mpaka labda ufe. Tunakupenda sana mheshimiwa.
Ngatanila, kamanda wangu, hili limeisha.
Tunakushukuru sana. Mama, tujage kaya.
Mwanangu, yani sijaamini lile jambo lilivyoenda.
Mama, ilikuwa simple, tena ilikuwa simple, kazi ndogo.
Yaani mwanangu wewe una akili, una akili sana. Ilikuwa kuwaje?
Mpaka nimeweza kufanikiwa kuhusu lile jambo, imetumika akili yangu na akili ya Isaya Msukuma.
Isaya?
Huyu Msukuma ambaye kijijini hapa wanamdharau dharau, ndiye nimeshirikiana naye mpaka umetoka katika adhabu.
Kwa hiyo sasa mwanangu, hivi kingetokea nini kama lile jambo lingefeli?
Mama, kufeli isingewezekana kwa sababu nimekaa nimechunguza, nimegundua katika kijiji hiki watu wanapenda sana kutumia nguvu kuliko akili. Na ndio maana mchezo umekuwa mwepesi sana mimi kufanyeje? Kuweza kuumaliza. Na kipindi nampa barua Isaya, nilijua tu kama lazima wataifuatilia kwa sababu kinachotoka gerezani huwa watu wanapenda sana kukijua kwamba ni kitu gani. Na hivyo hapo ndo alipoanza kufuatilia na mimi ndo nikajua kabisa kwamba katika adhabu yako wataishupalia wao kujua kuna mali. Na ndo ndipo amelima, mwisho wa siku hakuna mali yoyote. Na wewe umetoka katika adhabu yako. Mama, yani wewe umezaa jembe. Na sio jembe tu, umezaa simba.
Sawa, tuachane na hayo. Hivi mnavyokuaga kule kazini kwenu, mnaacha kufanya kazi mnamwongea yule mzee kwa nini? Yaani ni bora mkaongea kuhusu kazi, mkaongea kuhusu mambo mengine. Yule mzee mumwache kama alivyo, msimzungumzie. Mimi sitaki laimu.
Lakini mama, ungesema hivi unakosea kwa sababu ukijua kwamba sisi adhabu tunazozipata kule, wala usingesema mamangu, kwa sababu kuna muda mwingine tunatumikia adhabu ambazo hazina makosa juu yake. Haya, angalia sasa, tunaambiwa tufetue matofali ya kujenga madarasa pamoja na zahanati. Ziko wapi mpaka leo? Tuna madarasa mawili tu katika kijiji hiki. Hamna madarasa. Alafu kinachoniuma mimi kingine kikubwa zaidi, wazazi wetu mnadhalilishwa mbele yetu. Mimi siko tayari. Yaani mimi siko tayari kuulizia hili jambo. Toka niko mdogo, mzee ameshikilia madaraka takribani ya miaka 15. Kwa nini asituachie sisi vijana sasa tuweze kuendeleza uongozi? Mbona hata mimi naweza tu kushikilia uongozi na ukaenda. Atuachie sisi wenyewe, tumezidi manyanyaso, manyanyaso yamezidi. Yeye ni nani? Kila siku kifanyi kifanyi. Sisi tumechoka bwana mama. Atuachie tu tuweze kuongoza sisi wenyewe.
Hata kama mwanangu, sawa, sikatai anatuzalilisha, lakini sisi watu wazima tunaona, mbona tunanyamaza? Tazama sasa, mmeongea watu wangapi? Umekamatwa wewe. Sawa, nikuulize swali mwanangu.
Niulize mamangu.
Hivi unanipenda kweli mwanangu?
Mama, mimi kuhusu swala la kukupenda, nakupenda sana mamangu. Na ndio maana hata jana nilivyoshikiliwa na mzee Kifani, nilipambana juu chini ili uweze kutoka katika adhabu yako. Yaani nakupenda sana mamangu.
Sasa kama unanipenda mimi mama yako, naomba uendelee kukaa kimya hivyo hivyo. Yaani namaanisha kwamba ukiwa kule kazini sitaki maneno maneno kuhusu yule mzee. Tunaelewana? La sivyo utakuja kuona mimi mama yako nimewekwa mahali pabaya kwa ajili ya huu mdomo wako. Tunaelewana?
Nakuelewa mama. Mimi nakuelewa. Na labda tu nikwambie tu mamangu, nikuhakikishie. Mimi kuanzia kesho hapa nitaanza kufanya kazi nipate hela nimlete mfanyakazi hapa kusaidia kazi ndogo ndogo.
Ili uendeleze ni mtongozo wako? Sitaki. Mimi mwenyewe najiweza. Nikizeeka sana nitatoa vyombo vyangu na tambaa naenda kuosha pale.
Mimi subiri nikapakue chakula maana sija kazaliwa mengine.
Yaani manake leo ilikuwa siku nzito jamani.
Weka mkeka. Tuweke. Tofali 300 tunaingia kwenye patio. Labda kibao cha chini. Shida nini wewe? Huyu. Sikia bwana mzee. Juzi nimekupigana kwa ubishi wako wewe. Juzi nimekupigana. Wacha. Oya msikilize. Kikubwa mwili tu hili. Pikipiki moja inakaa nyumbani, pikipiki inapata. Weka hela, weka hela. Weka hela. Weka hela. Weka hela. Nini wana kuangalia? Hapa tunaweka hela. Tunaenda kuchukua patio tupatie tuone. Wewe weka jiwe, mimi naweka hela. Huyu nani? Zako. Wewe nenda huko. Simu yako ibaki nayo, weka hela. Sema pia. Simu yako ibaki nayo, ila weka jiwe. Weka jiwe kwa hela kama wewe tunabisha. Huyu mwenyewe juzi nimempiga hela.
Ubishi wake huu. Toka zako hapa. Weka jiwe kwa hela, weka jiwe kwa hela afu tuone ubishi wako na kila siku unaliwa. Labda nchi nne. Kibao cha chini ndo kingine. Kwa kibao vyetu hichi.
Hebu niacheni kelele. Kwa hiyo nyie muda wa kazi mnatumia kupiga stories, ndio hivyo? Nawauliza nyie, yaani muda wa kazi mnapigaje story? Mna masiala sana. Alafu mbona mjatimia hapo? Wengine wako wapi? Isaya yuko wapi?
Sasa kamaliza kazi yake hapa na yeye kaisha toka karudi nyumbani. Kwenda nyumbani.
Na Raimu naye?
Na Laimu naye kamaliza muda si mrefu hapa kazi yake naye katoka.
Kwa hiyo wao wamemaliza kazi wameondoka, nyie mnatumia kupiga story. Pia mjatimia bado. Lupe naye yuko wapi?
Lupe alikuwa maeneo haya, atakuwa yuko bondeni huko. Wewe Lupe! Lupe! Atakuwa bado yuko chini huko. Anaendelea na kazi.
Mbona afiki kama yuko chini?
Ngoja basi nimfuate.
Subiri hapo hapo. Ngoja nifuate mwenyewe. Welupe. Welupe wewe.
Lakini mimi wenye moyo ni pambana ukaifike ili kuokoa kizazi na kizazi kinachokuja.
Wewe. Welupe.
Lupe perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume.